Siku 10 za maombi,
Sala ya Bwana.
Sala ya Bwana. Mmesema vizuri, mtoto mzuri, rafiki, baba, mama ambaye mnatuangalia, tupo katika siku 10 za maombi. Watoto hawa tumewatafuta na wamekubali kukaa pamoja nami miguuni pa Yesu ili tuweze kujifunza pamoja. Leo ni siku ya 7 tunayojifunza somo la pekee sana linalosema utusamee makosa yetu, utusamee dhambi zetu. Tuombe. Rafiki yetu Yesu, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa kuwa umetusamehe dhambi zetu. Ninao marafiki zangu hapa ambao tumekuja ili tuweze kuomba msamaha pamoja. Utubariki kwa jina lako Yesu, amen. Mtoto mzuri, umeshawahi kufanya dhambi yoyote? Wangapi wameshawahi kukosea? Wow. Wow. Oh, ukiwa unakosea si unajisikia vibaya, si ndio? Kuna wakati mwingine unashindwa hata kuongea na mama, unajificha ficha, unashinda chooni kama mende. Unaona? Hata kama huna mavi lakini unashinda chooni. Ukikosea unajisikia hatia moyoni, unajisikia mkosaji. Ndivyo inavyotokea. Kwa sababu unapotenda kosa, Biblia inasema ni dhambi, na dhambi ni kuvunja sheria. Dhambi ni kuwa mbali na upendo wa Mungu. Lakini somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 12. Anasema utusamee makosa yetu. Tunapaswa tuweze kusamehewa makosa yetu. Tunapaswa tuweze kuomba msamaha kwa kile ambacho tumekosea. Kwa hiyo tunaposema utusamee makosa yetu, maana yake sisi ni wakosaji. Kwa namba moja, tunakiri ya kwamba sisi tumekosea. Unapokosea omba msamaha. Namba mbili, utusamee makosa yetu, maana yake ni kwamba sisi kwa pamoja kama familia utusamee. Kwa hiyo tunapoomba msamaha tunawajumuisha wengine marafiki zetu, si ndio rafiki zangu eh? Tunapaswa tuwajumuishe wengine. Usiombe tu Mungu nisamee. Yesu anatufundisha kwamba tuwe na umoja. Kumbukeni sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu, ambaye Mungu ni dadi, mnakumbuka? Na ya kwamba sisi ni familia kubwa. Kwa hiyo tunapoomba msamaha atusamee makosa yetu. Tunapaswa tuweze kuomba msamaha. Usikubali kulala usiku wakati umetenda dhambi fulani, wakati umemkosea mwenzio. Unapomfinya mwenzio, omba msamaha, mwambie nisamee. Hata kama unaweza usimwambie kwa maneno, unamchekea tu. Wote jikuta mnafurahi, mnacheza pamoja. Sio tu unamvuta mwenzio alafu hata umsamee au uombe msamaha. Unapaswa unamwomba msamaha, unamwambia karibu, anakusogelea, mnacheza pamoja, si ndio jamani? Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo mtoto mzuri, tumejifunza kwamba tunapaswa tuweze kuomba msamaha pale ambapo tunakosea. Yesu anafundisha watu wote wakiwemo watoto ya kwamba tunapokosea tuombe msamaha na tuseme utusamee makosa yetu. Tunapaswa tuweze kuomba msamaha kwa kila tunalolifanya, kwa kuwa sisi ni wanadamu, sisi ni watoto na tunahitaji tuweze kuomba msamaha. Kama tunaweza kuomba msamaha kwa baba, kwa mama, tunapaswa pia tuweze kuomba msamaha kwa baba yetu ambaye ni mkamilifu, Mungu wa mbinguni. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Watoto wangapi wanasema naomba Mungu anisamee, atusamee makosa yetu? Amen. Baba yetu wa mbinguni, angalia mikono hii inadhihirisha ya kwamba sisi ni wakosaji. Utusamee ili kusudi kila siku tuendelee kuwa watakatifu. Na asante kwa wewe kutusamee sisi watoto wako baada ya kuwa tumetenda dhambi. Ulimsamee Adamu, uliwasamee watoto wengi waliofanya dhambi, na leo tunawasoma katika Biblia kama mifano ya watoto wako wakamilifu kwa jina la Yesu. Amen.